Ili aweze kuendelea.
Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwaona na ninafurahi sana. Sema amen. Nafikiri sasa ni mara yangu ya tatu kama sio ya nne kuwepo hapa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana kwa ajili ya kibali ambacho amenipa mbele yenu. Amen. Kama mmeona vema nirudi tena, basi nami ni Mungu niliye naye pia mmemwamini na mmemwelewa, si ni kweli watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naamini ya kwamba Mungu atakutendea jambo kubwa tu, jambo kubwa kabisa. Haleluya. Atakutendea jambo kubwa kabisa na maisha yako yatabadilika. Sema amen. Wakati fulani nikiwa ninafundisha kanisani, kuna kitu Roho Mtakatifu aliniambia, naomba isiwe juu, iwe chini sana. Roho Mtakatifu akaniambia, akasema, mwanangu, sio shida kusikia kinachohubiriwa, bali shida ni kuelewa kinachohubiriwa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo unaweza ukahubiri sana na ukasema sana, lakini wale unaowaambia kama hawatakuelewa au hawatakuwa na nia ya kuelewa walichokisikia na kukitendea kazi, hakuna kitakachofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea kuhubiri, tukahubiri, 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 lakini kama wale ambao tunawahubiria hawajui kutendea kazi kile walichohubiriwa, hakuna matokeo. Lakini kama una nia ndani ya moyo wako na uko tayari, unasema Yesu sema, na mimi niko tayari, nitafanya kile unachoniambia. Naomba ukitulia msichezee basi. Lazima upate badiliko. Kama utaamua kubadilika na kuchukua kile ambacho kimehubiriwa kikawa sehemu ya maisha yako, utaona mabadiliko makubwa sana. Mimi nina neema ya kwangu peke yangu ambayo Mungu aliniambia, mtu akishika kile unachomfundisha, akikishika na akakuelewa, lazima apate badiliko. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio neema ninayo. Ukielewa ninachosema na ukakiweka kwenye matendo, basi lazima upate badiliko kwenye maisha yako. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Sauti iko vizuri eh? Naisikia? Yeah. Kwa hiyo jiandae. Mimi nimekuja na kila kitu. Nimekuja na kila kitu. Nimekuja na Yesu mwenyewe. Kuja na Yesu, nimekuja na kila kitu. Sema amen. Oh, nimekuja na kila kitu, full package. Sema amen. Haleluya. Yaani leo hata kama ungekuwa mchawi tunakubadilisha na kuwa Wakristo kabisa. Oh, yaani nimekuja na kila kitu. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Nimekuja na Yesu. Yesu yuko full package. Kila kitu anacho. Sema amen tena. Yeah, lakini pia nafikiri Boaz ametabiri, amesema nataka Mungu aniongeze kwenye huduma yangu. Na kitu hiki pia Mungu ameniambia. Nimekuja pia na neema ya watumishi wa Mungu. Yaani yote ambaye ni mtumishi wa Mungu, basi nimekuja na neema ya kukubadilisha na kukuinua.
Sema amen. Ni wale tu wanaoamini. Yaani ukiamini tu basi hakuna shida. Lakini ukitaka tutumie nguvu kubwa sana ya wewe kukutana na Yesu mpaka tunamaliza semina na hujapata kitu. Lakini wale ambao wako tayari watafungua mioyo yao, Yesu ataingia ndani yao na wataona mabadiliko makubwa. Sema amen. Haleluya. Watu wa Mungu, nisipoteze muda, lakini wapongeze kwa ajili ya ujenzi. Mungu awabariki sana na mbarikiwe kweli kweli. Mungu awakumbuke sana sana, sio kidogo. Tukikaa hivi tunafurahi, lakini kuna mtu mwingine alisema, we nitoe pesa yangu eti nikajenge kanisa. Lakini mwingine alisema mimi nitatoa, watu wa Mungu wakae mahali pazuri. Bwana akukumbuke sana. Bwana akukumbuke kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa, sasa nisipoteze muda kwa sababu ni siku ya kwanza tunaanza. Natamani upate vitu vizuri na uone badiliko kubwa na maisha yako yabadilike. Sema amen. Yeah, tunaenda kwenye somo. Somo letu linasema itambue nguvu ya damu ya Yesu inaweza kukupa badiliko la kiroho na kimwili. Itambue nguvu ya damu ya Yesu inaweza kukupa badiliko la kiroho na kimwili. Bwana Yesu, wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa kuwa uko mahali hapa. Ni muda sasa na kualika na Roho wako Mtakatifu na mahali hapa, na nanyunyiza damu ya Yesu katika masikio ya watoto wako, wapate kuelewa ulichokusudia katika semina hii, wapate kufahamu lile lengo lako katika semina hii. Umewaita, wameitika, wanahitaji sasa kupokea kutoka kwako. Naomba neema yako iwe juu yao. In the mighty name of Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Itambue nguvu ya damu ya Yesu inayoweza kukupa badiliko la kiroho na kimwili. Tunapozungumzia damu ya Yesu au tunapozungumzia Pasaka, lazima tufahamu lengo la Pasaka. Tunaelewana vizuri? Tunapozungumzia Pasaka lazima tufahamu lengo la Pasaka au kusudi iliyoko ndani ya Pasaka, kwamba hii Pasaka kama Pasaka ilikuwa Pasaka yenye kusudi gani na lengo gani? Tunaelewana watu wa Mungu? Ilikuwa ni Pasaka yenye kusudi gani na lengo gani? Ukitambua hapo, hautaisherehekea Pasaka kimwili, utaisherehekea kiroho na kimwili. Tunaelewana vizuri? Sasa mwingine Pasaka anaisherehekea kimwili, wakati Pasaka tusherehekee kiroho na kimwili. Yaani uanze kwanza rohoni, alafu ndipo uje usherehekee mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama Pasaka haijafanya chochote kwenye maisha yako, unasherehekea kitu usichokielewa. Unasikia ninachosema? Kama Pasaka unaisema wewe haijakupa badiliko lolote kwenye maisha yako, unasherehekea kitu usichokielewa. Unaisherehekea kidini, kwamba kwa sababu nilizaliwa ni Mkristo na Pasaka nimeona kwenye Biblia, basi wacha nisherehekee tu. Lakini kumbe Pasaka kama Pasaka ilikuwa na kusudi. Na ukishasema Pasaka umeshasema sadaka. Tunaelewana vizuri? Pasaka ni sadaka. Wasomaji wa Biblia mnanielewa, si ni kweli eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka inayoitwa Pasaka. Na hii sadaka ni sadaka ya ukombozi. Ni sadaka ya ukombozi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaiona hii sadaka ya ukombozi, tunaiona Kwenye kitabu cha Kutoka 12 ndipo inapoanzia Pasaka. Tunaelewana vizuri? Kitabu cha Kutoka 12 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Ukisoma pale utakwenda kuiona Pasaka. Sema amen. Na ndipo ilipoanzia pale. Kwa hiyo Pasaka unaweza ukasema ni sadaka ya ukombozi. Unakuwa umemaliza. Halo? Tuko pamoja watu wa Mungu? Unaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ni sadaka ya ukombozi, maana yake tunaliona lengo la Pasaka ni kukomboa. Kwa tunaposema tunasherehekea Pasaka, tunafurahia kwa sababu tumekombolewa. Unanisikia ninachosema eh? Yaani unafurahi kwa sababu umekombolewa kwa sadaka ya Pasaka. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Ukiwa unafurahia Pasaka na sadaka hii ya Pasaka haijafanya chochote kwenye maisha yako, unafurahia kitu usichokielewa. Na kitu ambacho nataka nikwambie ni kitu gani? Kila tunapoazimisha Pasaka, kuna neema inayopita ndani ya Pasaka ili wale ambao walikuwa hawajaelewa wakielewa waweze kuishi ule ukombozi uliotokea wakati wa Pasaka. Naeleweka ninachosema? Bwana
Ukishaelewa kuhusu Pasaka itakusaidia wewe sasa kusherekea Pasaka kiroho na kimwili. Lakini tofauti na hapo, unasherekea kitu usichokijua. Nalisikia watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa tunapoiazimisha Pasaka tunataka lile lililotendeka wakati wa Pasaka litendeke na sasa. Kwa wale ambao walikuwa hawajui kwamba Pasaka ilifanyika kwa sababu gani. Ndio maana tunasema Yesu alikufa kwa ajili yetu ili atukomboe kwenye dhambi, kwenye shida na vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mtu anapopata ufahamu, inatakiwa sasa aingie kuishi au kuiishi hiyo Pasaka kwenye maisha yake, manake imletee naye ukombozi. Kama kwa kupigwa kwake Yesu wewe umepona, basi tunataka tuone ukiwa umepona kweli. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Yesu inamhuzunisha ya kwamba tunasherekea Pasaka lakini tukiwa katika hali ile ile tuliyotoka nayo kwa shetani. Mnanisikia watu wa Mungu? Na hakuna ukombozi kwenye maisha yetu. Inamhuzunisha Yesu. Na Biblia inasema msimhuzunishe Roho. Tunaelewana watu wa Mungu? Tuko pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishaelewa lengo la Pasaka, ni rahisi sana kupokea kitu kilichoko ndani ya Pasaka. Hautaabudu kwa mazoea. Hautaabudu kama mtu asiyeelewa chochote, bali utaabudu kama mtu anayeelewa nini anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tukitoka kwenye kitabu cha Mwanzo 12 pale tunaiona Pasaka. Ile Pasaka inakuja kubadilishwa kwenye Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaikuta sadaka nyingine ya Pasaka. Kule ilitolewa mbuzi au kondoo, ndio ilikuwa sadaka ya Pasaka kwenye Mwanzo. Lakini sasa tunaona sadaka mpya, sadaka ya Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe alijitoa kuwa sadaka ya ukombozi ili aweze kutukomboa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Ukielewa tu, nitakapokuambia sasa Mungu ametaka kufanyia kitu gani, utanielewa. Na nielewa watu wa Mungu? Sio furaha kwa Mungu atuone tukiwa katika hali hizi. Sio furaha kwa Mungu ashangae tunafurahia ukombozi na bado shetani ametushikilia. Sasa umekombolewa katika kitu gani? Halo? Lazima uishi Pasaka kama Pasaka. Lazima basi kama ukuishi kwanza, sasa inatakiwa upate badiliko. Unaposema nasherehekea Pasaka, hii siku ya Pasaka iwe ni siku ya historia kwenye maisha yako. Useme hakika Yesu alikufa kwa ajili yangu, kwa sababu siku ile nilipokuwa nikiadhimisha Pasaka ndio siku ambayo maisha yangu yalibadilika. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, mambo ya Mungu ni serious, wala sio maigizo. Mnanisikia? Ni serious, hivi vitu vinaishi.
Kazi aliyoifanya Yesu msalabani inaishi. Nanielewa eh? Na yeye hakufa msalabani wewe uendelee kuonewa. Unanisikia? Alitaka uwe mshindi, ndio maana anasema yeye akiwa upande wetu, nani atakuwa juu yetu? Tunaelewana vizuri? Kitu gani kimempa nguvu ya yeye kusimama na sisi na akawa ana uwezo wa kusema chochote? Ni kwa sababu yeye ndiye aliyetufia msalabani. Na hili jambo shetani ameshindwa kufanya. Akitaka ajaribishe aone nini kitampata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikufa msalabani kwa ajili yetu, kututoa katika mazingira haya, kutupeleka katika mazingira mengine. Kututoa katika maisha haya, kutupeleka katika maisha mengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nilikuwa nakupa muhtasari kidogo. Nilikuwa nataka nikupe muhtasari kidogo ili ninapoendelea mbele huo unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekwambia nguvu, itambue nguvu ya damu ya Yesu inayoweza kukupa badiliko la kiroho na kimwili katika maisha yako. Kitabu cha Mathayo, tuanzie kitabu cha Mathayo sura ya 26. Mathayo sura ya 26. Kitabu cha Mathayo sura ya 26. Mimi ninapenda kuwa taratibu, sipendi kukukimbiza. Mathayo sura ya 26 mstari wa 28. Mathayo 26 mstari wa 28. Sawa, Biblia inasema, naomba nikusomee tu. Anasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Narudia tena. Anasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa anafanya sakramenti pamoja na wanafunzi wake. Tunaelewana vizuri? Alikuwa wanakula meza ya Bwana ambayo sisi leo tunaita meza ya Bwana. Sema amen. Alipokuwa anawapa, alikuwa anatabiri kile kinachokwenda kutokea. Na alikuwa anawaambia hiki ninachofanya, hii inaenda kumwaga ni damu yangu ambayo inaenda kumwagia kwa ajili ya kuwaondolea watu dhambi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ni damu ya agano jipya. Sasa tuende pamoja, kwa sababu shetani hapendi watu waelewe vitu hivi. Hapendi kabisa watu waelewe vitu vya namna hii. Watu wa Mungu, kinachotufanya wakati wote tuwe katika hali ngumu na maisha ya shida ni dhambi. Unanisikia ninachosema? Yaani changamoto zote unazoziona kwenye maisha yako, kilichosababisha hizo changamoto ni dhambi. Tunaona hapo mwanzo Mungu aliwatengenezea mazingira wanadamu katika bustani ya Edeni, wakae kule, hakuna shida, hakuna chochote. Na Mungu alikuwa na kawaida ya kuwatembelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani akaona wivu kwamba hawa watu wanakaa tu hapa, wanakula starehe, na mimi nimetupwa huku nina shida. Na vile vitu wamepewa vya samani, nafanyeje ili niwanyang'anye? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kuwadanganya kule bustani ya Edeni ili watende dhambi. Ona katika hali nyingine ambayo Mungu hakuwaweka. Wakajikuta katika mazingira ambayo Mungu hakuwaweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu aliwaambia mkila tunda hili au maagizo aliyowapa, akasema mnaweza kula matunda ya bustani yote, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya hampaswi kula. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa amewaambia hivyo, shetani akasema hawa nawafanyeje? Lazima niwafanye watende dhambi, wamwasi Mungu wao, alafu na Mungu awape adhabu au awaruhusu, awaachilie wawe watu wangu, kwa sababu Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yaani ukitenda tu dhambi wakati wowote, dhambi inakufanya wewe wa shetani, hata kama hutaki, hata kama unaenda kanisani. Na nisikia watu wa Mungu, Mungu hakai na wenye dhambi. Na ndio maana Adam na Eva walipotenda dhambi tu, Mungu aliwafukuza. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Kwa hiyo dhambi ndio inayosababisha mateso kwenye maisha yetu yote. Na hata kama sio dhambi ya kwako, inaweza ikawa ni dhambi ya wazazi wako.
Wao ndio waliokuzaa katika laana zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani dhambi ndio inayosababisha tuwe katika changamoto tunazohangaika, tunaenda huku, tunaenda kule, tunapata shida hii, tunapata shida ile, ni kwa sababu ya dhambi. Na hicho ukikifahamu hautachezea wokovu. Unanisikia watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanalalamika kwenye maisha yao kwamba hatupati badiliko, maisha tunaenda kanisani, hatuoni Mungu akitenda, hatuoni badiliko, hatuoni nini. Fuatilia sana, kuna dhambi inaishi kwenye maisha yao. Kuna dhambi inaishi kwenye maisha yao. Na nisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inayomfanya Mungu asiwabadilishe. Na hiyo ndio inayosababisha kwamba damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, ambayo anasema ni ondoleo, isiwe na kazi maalum kwenye maisha yako, kwa sababu unatubu leo, unamwambia, unaomba Mungu akusamehe leo, alafu kesho tena unarudia yale yale. Unatubu leo tena unarudia kesho yale yale. Ndio maana maisha yetu hayasogei, maisha yetu hayana mabadiliko, hali zetu za kiroho haziongezeki. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hapa anasema kwenye hiyo Mathayo 26:28 anasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo tunaposherehekea Pasaka, tunaposema ni Pasaka, tunasherehekea kwa sababu damu ya Yesu ilimwagika ili tuondolee sisi dhambi. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ikituondolea dhambi, basi lazima tupate badiliko kwenye maisha yetu. Lakini kama dhambi hazitaondoka, hakuna badiliko. Unanisikia ninachosema? Hakuna badiliko kama dhambi haitaondoka kwenye maisha yako. Hakuna badiliko la uchumi, hakuna badiliko la ndoa, hakuna badiliko sijui la afya, halipo. Lazima kwanza dhambi iondoke, badiliko lije. Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie kitu kimoja ambacho unatakiwa pia unapaswa pia kukifahamu. Unapaswa kukifahamu ni kwamba shetani aliyemdanganya Adam na Eva kule bustani ya Edeni ndio huyo huyo anayekuja kukudanganya wewe leo. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama mnanielewa, lakini kuna kitu nataka kiingie kwenye fahamu zenu. Naomba tusikilizane vizuri. Shetani aliyemdanganya Adamu na Eva kule bustani ya Edeni ndo anayekudanganya na wewe leo. Ndo anayekuzuia wewe leo usipate wokovu. Ndo anayekuzuia wewe leo hata kama ukikubali kuokoka, tunaelewana vizuri, usiendelee mbele. Kwa sababu gani? Yesu amekuja kutukomboa. Kule kuja kutukomboa, anataka kuturudisha mahali ambapo tulipapoteza. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Pale Edeni ambapo tulifukuzwa na Mungu, Yesu alikuja kulipa ile fidia mbele za Mungu. Kwamba Mungu, hao watu tunawalipia fidia, naomba uwarudishe pale ulipowatoa. Tunaelewana vizuri? Ya Yesu akasema haina shida. Mungu akasema haina shida. Kama uko tayari kufanya hivyo, mimi nitawarudisha. Lakini uende, kitakachosababisha wao warudi ni gharama ya damu yako. Tunaelewana vizuri? Yesu akasema haina shida, mimi nitakufa kwa ajili yao. Warudi hapa ulipowafukuza. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, shetani anachofanya na anachosimamia ni kwamba usije ukafanya hicho unachofanya. Usije ukakubali, yani wewe usije ukakaa na huo wokovu unaousema ili urudi pale, kwa sababu yeye ndo alienda kuwatoa pale kwa faida yake. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu unayopambana nayo, wewe unang'ang'ana urudi Edeni, shetani anasema hautarudi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani anasema hautarudi. Fanya unavyofanya, hautarudi. Ndio maana ukikubali wokovu tu, saa hii kuokoka inaweza ikawa rahisi, lakini kazi ni kuutunza ule wokovu ambao kila siku utakuwa unabadilisha maisha yako. Tunaenda hatua ya kwanza, ya pili, shetani anakuwa anakaa njiani kukuzuia.
Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akaniambia kitu cha ajabu sana. Akaniambia, mwanangu, kipimo cha ubora wako ni changamoto. Unanisikia ninachosema? Yaani ili ujijue kwamba wewe kwenye dunia hii ni mtu hatari, angalia changamoto unazokutana nazo. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zile changamoto ndo zinazokuonyesha wewe kwamba ni ukoje, umebeba nini. Hivi unafikiri kwamba shetani yeye hana akili agombane na mtu ambaye hana chochote? Yaani anawekeza nguvu nyingi au anataka kupambana na watu wengi, kupambana na wewe kwa nguvu zake nyingi wakati huna kitu. Halo? Una kitu, ndio maana changamoto haziishi. Na yeye anazuia kwamba huyu mtu nikimwachia akapata huo wokovu, akasimama nao vizuri, sio mtu wa kawaida. Siwezi kukubali. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila ulicho nacho ndio kinachokupa vita. Picha nzuri kabisa. Hata wanafunzi ambao wana akili shuleni, nakuta wanafuru changamoto, shida za kutosha, kuanguka anguka, mara macho hayaoni. Shetani anagombana naye kwa sababu anamjua. Na kitu kizuri na kitu kibaya ambacho kipo, labda nikufahamishe, shetani anajua mtoto siku anazaliwa, aliyezaliwa ni nani.
Amina.
Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anafahamu. Unaona siku Yesu alipozaliwa, wale mamajusi wa mashariki, Biblia inawaita mamejisha, yaani wachawi. Unanisikia? Wale wamama walikuwa wachawi, wasoma nyota, waliiona nyota ya Yesu wakasema amezaliwa mfalme wa Wayahudi. Walijuaje mtoto mdogo amezaliwa Bethlehemu? Wao wako mashariki, wakaiona nyota ya Yesu na wakajua aliyezaliwa ni mfalme. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakasema tunaenda kumsujudia kwa sababu amezaliwa mfalme. Unaona shetani anatambua mapema. Unaona shetani alikujua mapema. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Mungu aliona kuna wafalme wanazaliwa duniani, lakini wanakumbana na changamoto sana. Nafanyaje kuwasaidia? Akasema ni nani ni mtume ulimwenguni atawaokoa wanadamu? Biblia inasema mbinguni kulikuwa kimya, duniani kulikuwa kimya. Haleluya. Baada ya kimya hicho, Yesu akajitokeza akasema nitume mimi. Wakati ule nasema kwamba kulikuwa kimya ni kweli, kwa sababu inawezekana, japokuwa Biblia haijaandika, inawezekana Mungu alionyesha video kidogo kwamba mtu ambaye anaenda kuwakomboa wanadamu atapita hivi, atapitia njia hii. Ndio maana wote walinyamaza. Haleluya. Lakini Yesu kwa upendo wake akasema nitume mimi, nitawaokoa wanadamu. Halo? Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa ninachosema? Sasa tunapozungumzia damu ya Yesu kukupa mabadiliko kiroho na kimwili, hakuna kitu chochote ambacho tumewekewa na kinatupa kushinda tofauti na damu ya Yesu. Hakipo. Ni damu ya Yesu peke yake ndio tuliowekewa ushindi wa kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Damu ya Yesu peke yake ndiyo iliyotuweka kuwa washindi.